Chimbuko la vita vya mashariki mwa DRC. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumeshuhudiwa mzozo na ukosefu wa utulivu kwa muda usiopungua chini ya miongo mitatu, ila katika muongo mmoja uliopita mapigano makali yamezuka mara kwa mara. Japo eneo hilo linajumuisha majimbo ya Ituri, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, yana jumla ya makundi ya wapiganaji zaidi ya 129. Kundi la waasi la M23 ambalo ndilo kuu lililobuniwa baada ya makubaliano ya Machi 23 ya kutafuta amani imekuwa na historia ya machafuko. Pamoja na sababu za kihistoria, mashindano ya kikanda na machafuko ya ndani, hali hiyo kwa mara nyingine tena inavuta hisia za kikanda na za kimataifa. Kundi la M23 ni nini na lilianza vipi? Huwezi kuzungumzia M23 kuangazia historia ya jamii ya Watusi katika eneo la mashariki mwa Kongo na ambao pia wako nchini Rwanda. Makundi mbalimbali yalibuniwa ili kutetea maslahi ya jamii ya Watusi katika eneo hilo. Mwaka 2006, CNDP, National Congress for the Defense of the People, iliundwa na viongozi wa Watusi wa Kongo Mashariki. Ilikuja kutokana na ongezeko kwa mvutano wa kikabila kati ya Watusi na makundi mengine, hasa baada ya mauaji ya kimbari ya Rwanda na mgogoro wa wakimbizi nchini Kongo. Kundi la waasi la RCD ambalo lilikuwa limedhibiti eneo hilo lilikatishwa tamaa na mchakato wa amani na serikali ya Kabila, wakihofia kupoteza mamlaka. Wakiongozwa na Laurent Nkunda, CNDP ililenga kuwalinda raia wa Kitusi dhidi ya mashambulizi ya makundi ya wanamgambo wa Kihutu na kupata uwakilishi bora wa kisiasa kwa Watusi katika serikali ya Kongo. Kuundwa kwa CNDP kwa kiasi kikubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani na kutozingatiwa kwa mahitaji ya usalama wa jamii ya Watusi. Vita vya kwanza na vya pili vya Kongo mwaka 1996 hadi mwaka 2003, nchi jirani ziliingilia katika mzozo huo wa DRC na kuunda mtandao tata wa ushirikiano na ushindani. Makundi yenye silaha, makundi kama vile CNDP, Congress of the National Congress for the Defense of the People, na M23, yani mrithi wa CNDP, wametumia matatizo ya ndani, usaidizi kutoka nje na biashara haramu ya madini ili kujiendeleza. Chimbuko la M23. CNDP ikiongozwa na Laurent Nkunda awali kiliundwa ili kulinda jamii za Watusi, lakini ilijulikana kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na biashara haramu. Mnamo mwaka 2009, makubaliano ya amani yalitaka kuunganisha vikosi vya CNDP katika jeshi la Kongo, lakini mvutano uliendelea na kusababisha kuundwa kwa M23 mnamo mwaka 2012. Kundi hilo lilipewa jina baada ya makubaliano ya amani Machi 23 mwaka 2009 ambayo yaliahidi kuunganishwa kwa wapiganaji wa CNDP katika jeshi la Kongo na kutambua mrengo wao wa kisiasa. Hata hivyo, kikundi cha CNDP kilidai kuwa makubaliano hayo hayakutekelezwa vyema na kuzaliwa kwa M23 ili kushinikiza madai yao. M23 inadai kulinda jamii za Watusi na wazungumza Kinyarwanda nchini DRC, ikitaja vitisho kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu na kushindwa kwa serikali kulinda usalama wao. Licha ya madai hayo, kundi hilo limekuwa likishutumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwemo mashambulizi dhidi ya raia. Uwezo wa kijeshi wa M23. Kufikia Januari 2025, makadirio yanaonyeshwa kuwa vikosi vya M23 vina wapiganaji kati ya 3,000 na 4,000. Zaidi ya hayo, ripoti kutoka Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Rwanda wanaunga mkono Operation M23, ingawa Rwanda imekuwa ikikanusha vikali madai ya kuhusika kwake. Aidha, Rwanda imeeleza madai kwamba kundi la wapiganaji la FDLR Ambalo lilitajwa kuhusika katika vita vya kimbari vya mwaka 1994 lilikimbilia DRC na linatumiwa na taifa hilo kuendeleza mauaji ya kimbari ndani ya mashariki mwa DRC, jambo ambalo Kinshasa imekanusha vikali pia. M23 imeonyesha uwezo mkubwa wa kijeshi ikiwa na pamoja na vifaa vya kawaida. Kikundi kinatumia mikakati ya kijeshi ya kawaida kuwawezesha kukamata na kudhibiti miji muhimu kama vile Goma. Mbinu za mapigano ya miguu, pia kutumia mbinu za kutembea kuruhusu operation za kupambana zinavyonyumbulika na zinazobadilika. Silaha nzito nzito. M23 inamiliki silaha na silaha nzito ambazo zimetumika katika mashambulizi dhidi hivi juzi. Vile vile wapiganaji wake wanavalia sare rasmi za kijeshi na silaha kali nyinginezo zikiwa za kisasa. Mchanganyiko wa uwezo huu umewezesha M23 kuleta changamoto kubwa kwa wanajeshi wa DRC na kudhibiti maeneo ya kimkakati ndani ya eneo hilo.